Thumma bayyana fi hadhihi alayati, halafu Allah kwenye aya hizi tunazosoma hapa anatubainishia. Thumma bayyana, kesha anatubainishia Allah fi hadhihi alayati, katika aya hizi alkarima tukufu, baadha alamradi, baadhi ya magonjwa, allati, magonjwa ambayo tahillu bil usra, yanayoukumba ukoo au familia. Kwenye familia mnakuwa mna magonjwa. Watahaddada kainuha, watahaddada kiyanuha, watahaddada kiyanaha, fadhakara minha alila. Katika magonjwa yanazikumba familia na aya hizi zikatufafanulia ni yale ambayo yanagusa kwenye sehemu ya ndoa na yakatawaliwa na hivi viapo, alila, viapo. Mwanamme anafanyiwa ya kufanyiwa, anakasirika mpaka hasira zinampelekea kufanya mambo kama haya, anaapa sitofanya jambo fulani kwa sababu ya ghadhab. Alafu muda uwe haujulikani. Uislamu ulipoweka mpaka wa talaka, aya ambayo tutaikuta huku mbele, siwezi kuikimbiliza, lakini natoa mfano. Uliposema at-talaqu marratani, talaka ambayo mume anaruhusiwa kumrejea mke wake ni mara mbili tu. Uislamu unakupa fursa ya kwanza umetoa mkarejeana, ya pili ukatoa mkarejeana. Baada ya hizo mbili, kama mnatakana mrekebishe kasoro zenu, mkae vizuri. Kama hamtakani, basi muachane kwa wema. Ikitoka ya tatu huruhusiwi tena kumrudia. Hikma ya Uislamu kuleta ile kanuni au sharia, wakati wa ujahilia zilikuwepo ndoa, watu walikuwa wanaoana na pia zilikuwepo talaka, lakini hakukuwa na kipindi au hakukuwa na limit ya talaka. Katika magonjwa yaliyokuwa yanazisibu familia huko nyuma kwenye ujahilia, na kwa sababu wanawake walikuwa hawana thamani, mwanamme anaweza hata akamwacha mkewe mara 1000. Akikerwa na mwanamke anamwambia, nitakuadhibu maisha yako wewe hapa duniani, sikai na wewe kama mke wala sikwachi ukaolewe kwengine. Sasa ilikuwa talaka haina limit. Anampa talaka mke, anakuwa kwenye eda, haruhusiwi kutoka akenda akaolewa na mwanamume mwingine. Eda ikikaribia kuisha, anamrejea, anakuwa ni mke wake, lakini hampi haki zake. Akesha anamtwanga talaka, anakuwa yuko kwenye eda, hana mahusiano naye. Ikikaribia kuisha eda, anamrudia, anakuwa ni mke wake. Anampiga tena talaka, haina limit. Sasa wanawake walikuwa wanaadhibika, ndio kweli wanayo maudhi, lakini tumeambiwa tuvumilie. Yameshindikana tena yakakunyima wewe uhuru na yakatishia usalama wa dini yako, ndo Allah akaruhusu hiyo talaka. Maana dini ya mtu ni muhimu. Ukiona kuishi na huyu dini yangu iko mashakani, nitakufuru kwa sababu ya mapenzi, basi bora ulinde imani yako kuliko kung'ang'ania mapenzi. Umefahamiana? Imani yako ni kitu muhimu sana. Lakini hii kuwekwa idadi mara mbili inatosha. Kama mara ya kwanza itakuwa ni adabu, na kama kweli anakutaka atajichunga isije ikatoka nyingine, atarekebisha matatizo yake. Kama si jambo la kuwa tena lisilobudi, ikikutoka ya tatu ndo huruhusiwi tena kumrejea, mpaka kwa utaratibu ambao hizo aya huko mbele zitatuelekeza. Sasa ikawa maratani, mara ni kwamba unaitoa talaka, halafu yakipita maelewano, mkiridhiana, mnarejeana. Kuanzia kutoka talaka mpaka mmerejeana, hiyo ndo inahesabika mara moja mmeshaachana kwenye maisha yenu ya ndoa. Mnanifahamu vizuri?
Maana jinsi jamii yetu ilivyokuwa mbovu, kama shekhe anavyosema, kuna maswali ya ajabu ajabu utaulizwa. Kamwacha talaka sita. Sita vipi? Kwa sababu alimtamkia talaka nyumbani, alipotoka nje siku ya pili kakutana na jamaa yake, auza vipi, hajambo shemeji yangu, ah, nimemwacha. Wengine wahesabu na ile talaka, ukitamka tu ndo talaka. Sasa hata kama unaitamka mara milioni, si ndo umeshamwacha? Kitendo cha kumwacha kishafanyika, limiti yake hii mpaka umrejee ndo inasabika mara moja hiyo, mshaachana. Lakini kama nimekuacha, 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 usihesabu mara yaliyotamkwa matamko. Kishamwacha ndo kishamwacha tayari, sio mkewe. Lakini kuna sharia ya eda, atakuwa yuko kwenye eda. Kukariri hili tamko haina maana ndo idadi ya talaka. Anazileta tu 6, 7, 10, 15. Kamwacha halafu akatamka au akafanya utaratibu wa rejea akamrejea, hii ndo mara moja. Mnanifahamu eh? Likifanyika zoezi hili mara mbili, kuacha na kurejea, kuacha na kurejea, muchukue tahadhari lisije likatoka jingine. Ikikutoka ya tatu ndo hamruhusiwi kurejeana. Na hii ilikuja kunusuru haya mateso waliokuwa wanapata wanawake. Ikishatoka hiyo ya tatu, atakuwa yuko huru baada ya eda kuisha kwenda kutafuta mume mwingine, labda huko atapata mwenye mapenzi na yeye, wakakae vizuri. Hapa alikuwa anaishi vibaya, anaweza akapata mwingine wakaishi vizuri. Kwa hiyo hii kuwapa hii ni magonjwa, ni matatizo katika matatizo ya familia zetu nyingi. Kumwapia mwanamke sitokaa na wewe kama mke, sasa hajui kaachwa mke wa mtu. Jengine, gonjwa jingine, wa talaq, talaka ile sarihi ambayo iko wazi, mume kamwacha mkewe. Wal khul'i, na hii khulu. Khulu ni mwanamke mwenyewe kachoka, yeye ndo anotengeneza mazingira ya kujitoa kwenye ndoa. Wabayana alilaj, maradhi yote haya ya familia, aya hizi zimebainisha tiba yake. Tatizo hili linatatuliwa hivi, na tatizo hili linatatuliwa hivi, na tatizo hili linatatuliwa hivi. Bayana alilaj an-naji', aya zimebainisha tiba tosha limithli hadhihi almashakil, kwa mfano wa mashakil kama haya yanayozikumba familia, allati tataqawwadhu alladhi tuqawwidu bibayani al-usra. Matatizo kama haya yanakuwa yanafafanua, yanatupa taaluma ya namna gani ya kuhendo mahusiano ya hizi familia zetu au ndoa zetu. Kwa hiyo aya hii ya 226 Allah amesema lilladhina yu'luna min nisaihim, kwa wale waliowaapia wake zao, waliokula yamini kuhusiana na mahusiano yao na wake zao, wake hawajijui wakoje wakaeje, wakaambiwa vya kukaa, tarabusu arbaati ashhurin, wavumilie wakae hapo kwa muda wa miezi 4. Fa in fa'u, waume zao wakirudi, roho zikarudi, fa inna Allaha ghafuru rahim, kurudi ni jambo bora, Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Wa in azamu talaka, lakini hawa waume ikiwa kwa kitendo kile wameazimia talaka, fa inna Allaha samiun alim, wajue Allah anajua dhamiri zao nyoyoni. Ulifanya hivi kwa kukusudia nini? Wewe hata ukizuga kwa watu ufahamu kuwa Allah anajua moyoni mwako nini umekusudia. Sasa umuogope zaidi Allah kuliko kuwaogopa watu. Wa in azamu talaka, kama wameazimia talaka, fa inna Allaha samiun alim, ieleweke Allah ni mwenye kusikia yanayosemwa na watu na anajua dhamiri zao vile vile. Kwa leo tufikie hapo. Aya hizi tutakuja kuzifafanua kwenye darsa inayofuata insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wala taj'alu llaha urdatan liaymanikum, musijalie jina la Allah kuwa ni kikwazo cha kuto kufanya mema kwa sababu ya yamini zenu mlizoapa kwa jina lake. Kwa sababu ya yamini, antabarru, yamini zikakuzuieni kufanya wema, watattaku, na zikakuzuieni kuishi kiucha Mungu, watuslihu baina nasi, na zikakuzuieni kusuluhisha baina ya watu. Wallahu samiun alim, Allah ni mwenye kusikia na anajua kila kitu. La yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, Allah hatawaadhibu kwa sababu ya yamini zenu za laghu, kawaida ya lugha, urfu nasi. Walakin yuakhidhukum bima kasabat qulubukum, lakini atakuadhibuni kwa sababu ya yamini mlizozikusudia hasa nyoyoni kwamba mnaapa, alafu yamini mkaziendea kinyume. Wallahu ghafurun halimun, na Allah ni mwenye kusamehe sana na ni mpole kwa waja wake. Haadhibu haraka haraka kwa baada ya kukosea tu. Allah anasubira sana. Unaweza ukamkosea akakupururia we, ikatazama umaliziaji wako. Kwa leo inshallah tufikie hapo. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.